Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wasikilizaji wapenzi, katika chaneli yetu hii biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo kumetokea mtihani dhidi ya basi la timu ya Dodoma Jiji. Mwenyezi Mungu atie taufiki na kuweka msaada wake. Katika siku hii ya leo ambayo ni sawa na tarehe 10, timu ya Dodoma Jiji FC leo Februari 10 mwaka 2025 imepata ajali majira ya saa 3 asubuhi baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupinduka mara mbili kisha kutumbukia mto Matandu katikati ya Nangulukulu na Somanga hapo mkoani Lindi. Walikuwa wakitokea wilayani Ruangwa walikocheza mechi dhidi ya Namungo. Msemaji wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga kwa njia ya simu, ambaye amejaribu kuelekeza na kutoa maelezo, ameeleza yafuatayo kwamba kikosi cha Dodoma Jiji ambacho kilikuwa kinatokea wilayani Ruangwa kucheza mechi dhidi ya Namungo kimepata ajali saa 3 asubuhi leo maeneo ya Matandu, yaani mto Matandu ambao upo mkoani Lindi katikati ya Nangulukulu na Somanga. Imepata ajali na imeanguka mara mbili na kuingia mtoni na kusababisha majeruhi kadhaa. Na mpaka sasa tayari majeruhi wamekwisha chukuliwa na gari la kubeba wagonjwa na kuwaishwa katika kituo cha afya cha Nangulukulu kwa ajili ya matibabu. Lakini wagonjwa waliokuwa serious, yani injuries za serious, zipo tatu tu. Mmoja yao ni mwalimu wa viungo Francis ambaye yeye amepata moshkeli mkubwa kidogo, yani injuries. Lakini pia mchezaji wetu Mgaza pia naye amepata hiyo, pamoja na goalkeeper wa under 20 ambaye tupo naye kikosi cha wakubwa. Maneno haya anayasema msemaji. Na kadhalika wao wanaendelea na matibabu, lakini wachezaji wengine na benchi la ufundi walipata majeruhi madogo madogo kama vile kukatwa katwa tuna vioo kutokana na gari kupinduka, lakini wapo sawa. Na kadhalika eneo la Nangulukulu, kadhalika msemaji huyu anasema tunasubiri majeruhi, kama wataruhusiwa basi tuendelee na safari kurejea Dar es Salaam, ambapo tuna mechi siku ya Jumapili dhidi ya Simba. Yani Dodoma Jiji siku ya Jumapili wana mechi dhidi yao na timu ya Simba. Chanzo cha ajali ni nini? Chanzo cha ajali ni ukarabati wa barabara ambao unaendelea na eneo lenyewe ni kama kuna muinuko. Sasa wakati dereva anataka kushuka akakutana na tukio la ghafla la matengenezo ya barabara, akapiga mashimo mawili, gari ikasimama. Lakini kwa bahati mbaya tairi la mbele lilikuwa tayari limekwisha chomoka, hivyo gari ikapinduka mara mbili na kuingia mtoni. Hali za majeruhi zinatia moyo mpaka sasa, alhamdulillah, na huenda wakaruhusiwa na kuweza kuondoka kuelekea kurudi katika jiji la Dar es Salaam. Inshallah tufanye juhudi kuwaombea sana ndugu zetu hao wa Dodoma Jiji waliopata ajali. Na timu za mpira, watu kucheza mpira sio haramu katika Uislamu. Mtume anasema allimu auladakum sibahata warimaya, fundisheni watoto wenu kufanya mazoezi mbalimbali, kuogelea, mipira na kadhalika. Kwa inshallah Watanzania wote tuwaombee ndugu zetu dua, inshallah waweze kukaa salama na wapate afya zilizokuwa nzuri, na inshallah siku ya Jumapili waweze kumkabili mnyama ambaye ni Simba, na bila ya shaka waweze kuwa na nguvu mara mbili, wala isiwe nguvu yao kwamba ndio imekwisha ikawa ndiyo sababu ya kwenda kufungwa na Simba. Tunawaombea dua inshallah, hiyo tatizo lao liwe ndiyo kafara ya kuweza kuonesha maajabu Katika timu ya Simba inshallah. Wala afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundi almaarufu kama Uncle Cake katika chaneli yetu hii ambayo inakuletea mambo mbalimbali ya dua pamoja na tiba pamoja na matukio ya ghafla ambayo huwa yanajitokeza mara kwa mara inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.